Tunao bata ambao mmezoea kuwaita wa kienyeji, na sisi hatuwaiti wa kienyeji kwa sababu ile ni aina ya Muscovy, lakini wenyewe wako watatu. Mmoja yule pale dume kwenye banda yule, na wa kienyeji utamuona na ameota mapele huko kwenye jicho. Wengine watatu hawa hapa wadogo, majike watatu na kifaranga kile kimoja na dume lile pale. Hao ndo bata wa kienyeji. Unaona hawa bata wakubwa kabisa hawa wako moja, mbili, tatu hawa. Hawa ni aina ya bukini, ni bukini ya kawaida, lakini wale wawili weupe wale kule ni type nyingine ya bukini ambayo kwa hapa Mwanza nadhani haijafika, kwa sababu wale wanaitwa bukini wa China.
Mm.
Wao tofauti na hawa, midomo yao huwa inaendelea kuota inakuja mpaka huku usoni, wanaitwa Chinese goose, bukini wa China. Kwa hiyo hao ni aina tofauti, na hiyo ndo tumeanza. Maana si mara nyingi tunapochukua bata wa mbegu tunaenda kuchukua kifaranga, tunakuja kurutubisha wenyewe ili kikue mpaka kifikie stage ambayo tunataka. Ukichukua bata mkubwa huwa wana changamoto, unaweza kumkuta alishindwa kunenepesha huko akakonda asikupe nani unayoitaka. Huyu Chinese bukini mdomo wake unapaswa kuwa hivi kadi anavyokuwa. Hao wanatoka tumewalea sasa hivi wana mwezi wa 6. Unaona?
Mm.
Kwa hiyo kadi anavyokuwa mdomo ndo tofauti na huyu bukini wa kawaida.
Unatoka nundu hapa.
Ehe, unaota hiyo nundu hapo juu. Unaona? Sasa wale bado ni expensive sana sasa hivi kwa sababu kuwatoa nje ya nchi mpaka kuwafikisha hapa wana gharama. Kifaranga sasa hivi kwa Dar es Salaam tu ambao wanaagiza kutoka nje kinauzwa shilingi 400,000 kimoja. Ina maana ukinunua jike na dume kifaranga ni 800,000. Bata wa kienyeji ni hao, huyu
Haona kienyeji.
na huyu ambao tunaita Muscovy. Ehe. Huyu mweupe na hao weupe pia. Hao ni Pekini Jumbo ambao ndo bata maalum kwa ajili ya nyama. Lakini tunao wawili unaona hao? Hawa ni crested mallard. Wanaitwa crested kwa sababu hichi kisunzu juu. Kwa hiyo crested mallard. Huyo mweusi pembeni hao mallard, hiyo ni aina ya kayuga. Hao weusi, huyu mweusi na wengine hao, hao ni aina ya kayuga. Lakini hao wawili hawa ni kakikembo. Unaona? Kimsingi kakikembo ndo bata wa mayai kama walivyo kuku wa mayai. Na kama unavyoona hao weupe Pekin Jumbo ndo bata wa nyama. Unaona? Zamani kayuga kwa wenzetu kule ndo ilikuwa bata wa nyama. Unajua hawa sasa hivi bata tunawaita bata wa kisasa huko kwetu. Lakini Ulaya ni bata wa mwaka 1858.
Sisi tunaita wa kisasa.
Unaona? Ehe, tunaita wa kisasa. Unaona? Kwa hiyo sasa maradi ni hawa. Unaona huyo, yule, huyu kama mwenye kisunzu, hata huyu naye pia ni type ya maradi. Ehe. Kuna hawa wenye kablu blue hawa. Hawa. Hawa ni blue Swedish.
Wanaita?
Blue Swedish.
Sio Uswizi.
Ah, bana, haya majina yote ya wenzetu huko na nini, sisi hapa tulifanya kupokea tu.
Sweden.
Unaona? Sasa ndo kama nilivyokuambia wale weupe wakubwa wawili wale ni Chinese Bukini. Bukini wa Kichina. Wale kule. Sasa hao kwa sababu tulileta vifaranga kutoka Zambia, bado hawajakuwa hapo walipo na miezi 6. Kwa hiyo tushategemea wakikua wakikomaa midomo yao itaota nani kuja huku tofauti na hao bukini wa kawaida. Kwa hiyo wale sasa hivi ndio bata expensive kuwanunua. Kwa sababu kifaranga tu kinauzwa shilingi 800,000.
Kifaranga.
Kifaranga. Ina maana bata mkubwa yuko kwenye milioni 1 mpaka milioni 1 au 900,000 kama umepunguziwa. Pea ukinunua piga hesabu. 9 mara 2 milioni 1,800,000. Hapo umenunua jike na dume mkubwa. Unaona? Hawa bukini wengine wa kawaida wenyewe 150,000. Na hizi type nyingine zote za bata wanauza laki, laki na nusu. Hawa bata hatukuwa nao. Si tulikuwa na hiyo aina ya Muscovy. Sasa unapotaka kupata mbegu mpya, mfano sasa hivi nimeagiza Zambia bata anaitwa Mandarin. Mandarin mimi kumtoa Zambia nikichukua kifaranga kinaweza kunigharimu mpaka shilingi 300,000 mpaka kukifikisha hapa mjini Mwanza. Maana kule nanunua kila kifaranga 200,000 kwa hela ya kule, ambayo nikichange hapa ni 200,000. Kwa hiyo kikifika hapa, mimi kikitoka hapa kuna mtu anapokea Mbeya. Akipokea Mbeya na kanacho siku ngapi anakipiga chakula, kuna chakula, afu anakipandisha gari kinakuja hapa.
Hiyo ndo kwangu inakuwa nafuu, kwa sababu kusafisha kwa ndege tena ndo uwezi. Sasa mfano wale Chinese, ukuta mtu kama hawapo kabisa, ukiwaagiza nje ya nchi huagizi bata, kwa sababu sera ya nchi yetu hairuhusu kusafirisha hawa bata. Kwa hiyo unanunua mayai online. Sasa mayai kawaida, ili upate yai ambalo linakuja limerutubishwa litatotolewa, unanunua mayai ambayo ni fertilizer yaliyorutubishwa. Sasa mayai wanakuuzia kwa pakti. Pakti moja inafungwa na mayai 6. Wanakwambia hawauzi moja, wanauza kuanzia pisi 50 za katoni ya mayai 6 6. Hiyo katoni moja ya mayai 6 inauzwa shilingi 700,000. Sasa unanunua pisi 50. Pisi 50, hiyo 700,000 ni pamoja na kusafirisha, lakini aidha ungenunua yenyewe ni kama 300,000 na kitu, usafiri tu 400,000, kwa sababu mayai ya bata yakitagwa leo linatakiwa lisivuke siku 10 litotolewe, lianze kuwekwa kwenye mashine. Likivuka siku 10 ukitotolesha halitoi kifaranga. Sasa inabidi usafirishe kwa DHL. Sasa DHL kusafisha mzigo express ni nani expensive. Kwa mpaka unafikisha hapo mayai yako unajikuta umetumia mpaka milioni zako 3 4. Unakuja kutotosha yale mayai yote, unaambulia vifaranga 5 au 7 au 8. Mayai mengine yanagoma. Wale 8 unawalea wanakuwa. Wakisha kuwa wakaanza kukutagia. Una calculate gharama zako zote za kuwaleta. Umeelewa vizuri? Unapanga nitauza kifaranga kuanzia 500,000 au 700,000 au bei hii ili nirudishe gharama zangu.
Okay.
Lakini kadri wanavyoendelea kukaa, mfano wa bata zamani ulikuwa hata bukini, zamani ulikuwa bila 300,000 ununui. Sasa hivi hata laki mtu anaweza kukuuzia. Hawa bata zamani ilikuwa bila 150,000 ununui. Sasa hivi mfano sisi hapa hata mtu akija na shilingi 70,000 tunampa bata. Unaona? Yaani kadri wanavyozidi kuongezeka wanazidi kushuka sokoni kwa sababu sasa tunaanza kuzalisha. Lakini hapo hapo ukumbuke kadri wanavyozidi kusambaa kwa watu, ile pure breed pia inaenda kutoweka. Kwa hiyo kama aliyeagiza ameagiza F1 hapa mpaka unakuja kumfikia wewe, unamwona sasa ameshuka bei, unakuja kumnunua wewe tayari ni 12,000 F.
F ya na kile kizazi.
Yaani kwa hiyo kile kizazi sasa akishakuja ile production yake inakuwa iko chini. Unaona? Mfano watu tunasema kakikembo sasa hivi. Hapo ukikaa naye huyu hatagi zaidi ya mayai 20. Wanaenda kushuka kwa sababu ile F zinazidi kupungua. Lakini kwa wenzetu ukinunua kakikembo original, akitaga anataga kwenye season moja mpaka mayai 20 25. Unaona? Ehe. Kwa hiyo ndo inakuwa hicho ndo kinasababisha bei. Lakini kingine kwenye makuzi, bata anakula mno kuliko kuku. Na hawa bata ni kama kuku wa kisasa, lazima pumba yao uweke chokaa, uweke konokono, unaona? Lazima uweke dagaa au duvi. Lazima uweke mashudu na alizeti. Mashudu ya alizeti uchanganye, uwalishe. Na kila mwezi hawa lazima uwatafutie dawa ya minyoo. Vinginevyo minyoo ikitamalaki sana hawatagi.
Hawatagi.
Unaona, unakuwa nao tu unaona wapo wapo hawatagi. Unaona? Kwa hiyo iko namna hiyo. Hicho ndo kinasababisha bei. Sasa kuna tofauti ya bata madume anakuwa hivi na mkia lazima ujikunje nyuma. Huyu ni dume wa Maradi huyu.
Ah.
Unaona? Wale weupe wenyewe na shingoni anakuwa kama na karangi ka green. Ukiangalia wale weupe wao hawana hiyo shingoni, isipokuwa dume lazima mkia utakuwa na manyoya yamejikunja tu. Ehe.
Hao ni madume.
Madume.
Majike hawana tabia hiyo ya kujikunja.
Majike wao wanakuwa na dume anapoanza kabla hajakomaa kwenda kumachua anakuwa na rangi kama za jike. Baadaye zinabadilika. Sasa huyu ni dume wa huyu Maradi, lakini unamuona alivyo sasa hivi rangi zake imebadilika.
Na imebadilika.
Sasa wanasema rangi hiyo inabadilika ili kumtofautisha dume, lakini na kumfanya kuwa na rangi za kuvutia wakati anakwenda kumnani jike, anasambaza nani zake kuonyesha zile rangi kama kumvutia jike.
Kwa hiyo mwanzoni yeye alikuwa kama huyu. Ah.
Unaona? Cha kwanza kama mtu anataka kufuga bata, mimi namwambia amechagua chaguo sahihi, kwa sababu bata ni nadra sana kupata magonjwa tofauti na kuku. Bata, ugonjwa mkubwa wa bata ni kuishiwa miguu nguvu.
Kuishiwa?
Nguvu miguu. Na ikitokea bata ameanza hivyo, maana yake shida yake kubwa ni calcium. Ndio maana nimekwambia kwenye pumba yake mwekee konokono, mwekee chokaa. Kuna chokaa maalum kwa ajili ya mifugo.
Sija kanunua mtu chokaa dukani ya kupaka rangi nyumba akaweka. Unaona?
Nishawaza na mimi hivyo.
Kuna chokaa maalum ya mifugo ambayo inamuongezea calcium. Lakini calcium pia inamfanya akitaga mayai atage yakiwa na maganda magumu. Kwa sababu vinginevyo anaweza akataga yai laini ambalo halitatotolewa wala halita nani. Kwa hiyo lazima azingatie chakula, lakini ahakikishe kwamba kila mwezi wanapata dawa. Bata, watu wanasema bata ni wachafu, lakini bata kwa asili anaishi porini na kwenye mabwawa ya maji. Amezoea kukula tope kwa ajili ya kupata vile virutubisho, vidudu vile vilivyomo mle kwa ajili ya kupata protini. Sasa unapomfuga hapa, unamweka sehemu safi kama hivi, hachezi na matope. Kwanza unampunguzia protini. Kwa hiyo lazima kwenye chakula chake pia uweke mashudu na lazima umwekee dagaa au uduvi ili kumtengenezea protini. Lakini hapati ile protini natural kama ambavyo ungemtafutia ile mafunzo yanayoishi chini ya ardhi au vile vyambo ukampa ale ambavyo angeweza kuvipata kwenye bwawa. Sasa nje ya hapo, bata mwenyewe ana tabia ya kujitafutia calcium kutoka kwenye mchanga. Ndio maana anapenda kucheza na tope, kula tope ili kupata ile nini? Calcium by nature. Yeye haugui appendix kama binadamu. Umepembua mchele unatoa kwamba eti mchanga au utaupata appendix. Yeye nature yake anapaswa kula na mchanga pia imsaidie kwenye digestion ya chakula huko ndani. Lakini hawa bata ni lazima wawe na bwawa kwa ajili ya wao kuogelea. Kwa sababu katika maisha yao yote hawa wanapenda kucheza kwenye maji, kuoga, na wanajamiiana sana ndani ya maji. Kwa hiyo lazima uwe na bwawa la kuogelea, unaona.
Ndio maana umejenga hili sasa.
Sasa hili leo kwa sababu huku maji tunapata kwa mgao, maji yakikaa siku tatu lazima tutoe tuweke mapya. Kwa hiyo leo limesafishwa. Maji yakitoka tu muda wote tunafunga mpira tunajaza. Unaona? Lakini sasa ngoja tuwafungulie waende kule ili ukawarekodi mle kwenye nani wakiwa wanakula. Wakati wa kiangazi unaweza kukuta majani yamekauka kabisa. Kwa hiyo hii azola ndio inakuwa special chakula ambacho wanakuja kula zaidi. Kwa sababu haya tunayapanda hapo chini kuna udongo, simo sio refu. Kuna udongo, kuna mbolea, hii samadi ya ng'ombe, alafu kuna hayo magugu yanaelea yanaota. Kwa hiyo wanapoona nini hivi, kimsingi tunatakiwa tuwachotee tukawekee kule kwenye bakuli lao nyuma wale. Kwa sababu ukiwaruhusu kula humu, wanaweza kula mpaka ikaisha wakaua mbegu.
Kwani kitu.
Sasa ukishaichota hii unatulia tena, baada ya siku tatu inaota tena inajaa.
Mbona inaonekana kama ni kitu kimeganda juu ya maji au?
Ni majani yanaelea.
Na ndio upandaji wake huko hivi.
Unaona?
Oh.
Ni majani yanaelea. Hii povu ni kwa sababu tuliongeza mbolea juzi.
Wenyewe ni kuota kwake ni juu ya maji hivi.
Hivyo hivyo. Na shimo sio refu, unaona liko hapa. Udongo huu hapa. Ni kimo cha urefu wa tofali moja.
Kwa chini unaweka tu mbolea vizuri.
Unaweka udongo, unaweka na mbolea ya ng'ombe. Hii hapa, unaona?
Kwa ubunifu eh?
Ya, sasa kimsingi hilo tumetengeneza sio kwa ajili ya bata kuoga, na lile kule nyuma ni la dharura kubwa, tunajenga hili kwa ajili ya bata kuoga.
Lenyewe inakuwa refu hivyo hivyo.
Kwa sababu katika long plan yetu ni kwamba bata watakuwa washindi kule, watakuwa wanakuja wanashinda hapa. Sasa hili tumelifanya kuwa refu kwa sababu gani? Kuwaacha tu bata waogelee maji yote haya kutwa nzima siku nzima ni hasara. Lazima haya maji pia yafanye kazi nyingine ya kuzalisha. Kwa hiyo hapa tunafanya 2 in 1. Bata watakuwa wanaogelea. Wakati wakiogelea bata, kwa sababu maisha yao ni kuoga na wanajamiana kwenye maji, wanajisaidia pia humo. Kile kinyesi tutakuwa tunalisha samaki. Kwa hiyo hapa tutaweka samaki. Ndio sababu ya kuongeza ili urefu.
Ah.
Unaona?
Sasa.
Samaki tunaweka, mtaweka wa fish kamba, wanaita kambale, mumi. Ndio tutaweka kwa sababu wale kidogo ni nafuu kuwafuga kuliko sato. Sato anahitaji nani bwawa kama ili uwe na mota chini kwa ajili ya kutengeneza oksijeni.
Ah, hiyo inazunguka.
Zinapumua tu ile kuvuruga maji.
Kuvuruga maji ili upate oksijeni tena zaidi.
Sasa sato ni complicated kidogo, lakini fish kamba wao wanaishi zaidi. Na kimsingi hapa tukiweka fish kamba tutakuwa tuna produce vifaranga kwa ajili ya kuuza kwa wavuvi tu. Tukiwaachia wakue tutavuna pia kwa ajili ya kitoweo, kwa sababu sio kubwa kihivyo. Na hapa hatuwezi kuweka zaidi ya 100, zaidi ya 50 100. Ni padogo.
Wanaweza
Kwa hiyo sasa hapa kimsingi ndio watakuwa wanashinda masaa 24 wanaogelea. Ile azora pia inalisha samaki. Unaona?
Inalisha samaki pia. Kwa hiyo tukichukua zote tukiwatupia hapa tunawapa samaki wanakula. Unaona jinsi wanavyo enjoy bukini kula.
Enjoy yao. Sasa KT, pengine naweza nikawa na swali moja.
Karibu.
Ulikuwa ukifuga kuku, sawa? Kuku wa kisasa vizuri tu na una utaalamu huo.
Sawa.
Baadaye umeacha unafuga bata.
Yeah.
Hebu tusaidie kutofautisha hapo sasa. Kwenye kuku uligundua nini, uliona nini, faida na hasara zake, na sasa kwenye bata faida na hasara zake kwa ujumla.
Changamoto kubwa ya kuku ni magonjwa. Kuku bana, hata ukijitahidi kuchanja mara nyingine huwa ugonjwa unapoingia lazima upoteze baadhi ya kuku. Japo wataalamu watakwambia ukuzingatia kanuni za chanjo na nini, lakini nilikuwa mzingatiaji mzuri sana kwa sababu hata maji ya kuwekea chanjo lazima yawe maji ambayo umeatreat kwa ajili, kwa sababu maji ya bomba yana chlorine. Hizi chanjo nyingi za kuku za maji maji za matone ni virus. Ukiwekea maji ya bomba ili wawekee bata kuku wanywe, ile chlorine inaua wale virus. Kwa hiyo chanjo yako inakuwa haifanyi kazi. Kwa hiyo kuna namna ya kutayarisha maji, aidha yawe ya kisima au yawekee maziwa au kidonge maalum kwa ajili ya kukata ile chlorine, baadaye yafai kuwekewa wale chanjo ili uwachanje kuku wako. Lakini hata ukizingatia, kuku hawaishiwi magonjwa. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, gharama ya kuwatunza kuku na kuwalisha na kuwahudumia dawa ni kubwa ukilinganisha na bei yao sokoni. Ukiwa na kuku wako 100 umefuga wanyama ndani ya miezi yako miwili mitatu, ukitaka kuwauza, akija mnunuaji anakwambia bei ya kuku mzima aliyekomaa shilingi 7,000, 8,000, umeuza sana 10,000, ili yeye akamuuze sokoni 10,000. Sasa wewe umemlisha miezi miwili, amekula zaidi ya shilingi 10,000, alafu kamuuze bata shilingi nani kuku shilingi 7,000, unapata faida gani? Kwa hiyo walio wengi wanafuga kuku wa nyama hawana faida kama kweli wanaweka rekodi zao za bei. Ili upate ufuge kuku kwa gharama nafuu, lazima uzalishe chakula chako. Kama chakula ni cha kununua na unafuga kuku alafu unasema una faida, waongo. Kuku hana faida. Vinginevyo fuga kuku umuuze nyama, unaweza kusema anapata walau kifaida. Kwa kuku wana changamoto ya faida kulingana na gharama za kuwatunza na kuwalisha. Sasa wafugaji wengi wanafuga kuku hawaweki rekodi toka siku ya kwanza umenunua kifaranga, dawa ulizomtibu, umelisha, chanjo, gharama ya chanjo, gharama ya kuku, mpaka mwanga wa umeme au mkaa wakati wa kuwekea vifaranga wale wapate joto. Ukipiga hesabu kuku mmoja huwezi kumuuza shilingi 10,000, 7,000 kwa uuzaji wa jumla. Sasa huyu bata, of course bata anakula zaidi ya kuku. Lakini bata ukiamua kumpa chanjo zote unamprotect. Unaona? Bata haugui kama kuku. Cha kwanza. Bata wanakula, lakini bata ni wavumilivu sana. Unaweza kuwapa chakula mara mbili kwa siku chenye mchanganyiko na protini zote na wakaishi vizuri. Cha muhimu wawe na bawa la maji na wapate chakula, lakini wapate nyasi za kutosha pia, ili kuingia kule kwenye nyasi wakatafute vidudu na nini. Kwa hiyo ndio inasaidia sana. Mi kwa siku hapa hawa sasa hivi wako bata sasa hivi wamepungua, wamebaki 69 hawa nje ya vifaranga. Wamebaki 69 kwa sababu mwezi wa 12 nimeuza bata karibu 28. Unaona? Hawa 69 hawa. Sasa hivi kwa siku nikiingia kwenye banda mmoja wakiwa kwenye piki naokota mayai 40, 50
Kwa siku.
kwa siku. Na hayo ni kidogo kwa sababu mashine yangu ya kutotolesha ni ndogo, kwa hiyo nina balance chakula ili kuwapunguzia kasi ya kutaga zaidi. Unaona?
Na soko unazitarget vipi, kama labda soko la mayai na soko la labda nyama?
Kimsingi mayai ya bata ndo yanafaa kwa ajili ya kufanyia baking. Hao wanaoka mikate nini wanatakiwa watumie mayai ya bata kwa sababu mayai ya bata yana maji mengi kuliko ya kuku. Mayai ya bata yana vitamini nyingi kuliko ya kuku. Na kingine, nyama ya bata ni free cholesterol. Ina kiwango kidogo cha mafuta kwa 40% ukilinganisha na ya kuku ambayo ina kiwango kikubwa cha mafuta 75%. Kwa hiyo unapokula bata kuna vitu vingi unaviepuka. Bata ana faida kwa sababu anakupa mpaka vitamini C, unapata vitamini ya hizi nini omega 3 na omega 4 ambayo kwenye kuku huipati.
Omega 3 hii vitamini inasaidia kuboresha ngozi yako na ya mwili. Hivyo hivyo na mayai ya bata ni nutrition kubwa kuliko ya kuku. Unaona? Changamoto moja ni kwamba mayai ya kuku yana shombo tulishalizoea, lakini ya bata kwa sababu ni mageni, wengi wanaambia mbona kama yana harufu fulani hivi. Hata ya kuku yana shombo, ila kwa sababu tumeshayala katika maisha yetu yote tunaonaga ile shombo ni kawaida.
Ila tulishaizoea.
Unaona? Kingine watu wanakwambia bata ni mchafu kuliko kuku. Hata kuku ana chakula kinyesi. Hakuna ambacho kuku anakula bata hali. Wote wanakula hivyo hivyo. Sasa unaambia huyu ni mchafu kwa nini? Kwa sababu kuku yeye hali tope, huyu anakula tope. Kuku yeye kazi yake mchanga ni kuchakula kujiosha na mchanga. Unaona? Lakini ukitupa wale funza wanaopatikana chini hapo, ukimpa kuku naye anachimbua chini kutafuta ile funza. Bata naye huwa anachakula hapa chini kupata ile funza, kwa sababu yeye tabia yake kufukua kwa kucha hana. Kuku yeye anafukua kwa kucha. Kwa hiyo bata yeye anapiga piga na miguu, anapiga piga na mguu akitekea ile tope, anapopiga na miguu namna hiyo kuna vidudu vinatoka, anakula. Kuku yeye anachimbua. Hizo ndio tofauti. Sasa utunzaji wa bata ni rahisi kuliko kuku. Na kwa muda bata ukimuuza, kwa mfano wa bata wa kisasa wana bei iliyoko juu tofauti na ya kuku, kwamba inakidhi faida na gharama za kumlisha. Sasa mfano huyu bata wa kisasa anauzwa 150,000. Mimi bado hapa nauza mpaka shilingi 80,000, lakini napata faida. Siwazi kuhusu chakula. Nikiamua kufungua kuwalisha diet wanayotaka nawalisha kwa gharama yoyote, kwa sababu siofu kwenye bei. Kuku lisha, afu kamuuze shilingi 7,000. Wewe umemlisha 15,000. Ndio maana leo kwa hapa Mwanza kuna hiki chama cha wafugaji wa kuku kanda ya Ziwa, UWAU. Wanalalamika kila siku waanze kupandisha bei ya mayai, wapandishe bei ya kuku kwa sababu hawapati faida. Anayepata faida ni mlanguzi anaenda kuuza kuku sokoni. Akija kwenye banda la mfugaji anataka achukue kuku kwa shilingi 7,000, 6,000, yeye anaenda kumuuza shilingi 15,000, 20,000. Akija mlanguzi ukipeleka sokoni hawanunuliwi, anataka mlanguzi ndo akachukue. Kwa hiyo wachache wafugaji wanaokuja kununua nyumbani, na nyumbani anakuja kununua mtu mmoja aje kununua, mlanguzi anakuja anachukua kuchukua kuku 20 ngapi? Kwa hiyo ni tofauti hiyo, unaona?
Sasa. Sawa Keti, kwenye hili tumalizie sasa.
Yeah.
Maana sasa wadau wangu hawajakufahamu vizuri. Wamezoea kumuona Fredrick Katwanda aliyekuwa mwandishi wa habari nguli, sasa huko kwenye ufugaji. Jitambulishe vizuri sasa kwenye sekta hii.
Actually mimi bado ni mwandishi wa habari, naitwa Fred Katulanda. Lakini niliamua kugeukia ufugaji huu kwa ajili ya kujitayarisha na maisha ya kesho. Nimekuwa katika karia yangu yote ya maisha nikifanya kazi ya uandishi wa habari, sijui kuuza karanga, sijui kufanya nini. Sasa unapofikia umri wa miaka 40 kwenda 45 ngapi huko, lazima ujitayarishe kuanza kufanya vitu vingine tofauti na ulivyovizoea. Kwa sababu kama daktari anayefanya kazi hospitali let's say ya Bugando amefungua kazahanati yake au ka dispensary kanamuingizia kipato cha ziada nje ya mshahara. Kwa na mimi hii ilikuwa ni biashara yangu nje ya uandishi wa habari, pia ni ufanye uandishi wa habari kwa nani, lakini ikiwa na kipato cha ziada. Kwa hiyo hii ni ziada, unaona. Lakini pia ndo mradi ambao nategemea sasa katika napoenda kupumzika kule mbilinga mbilinga za upalazi, nategemea ndio iwe mradi mkubwa ambao utanisaidia katika kuendesha maisha. Ndio maana niko kwenye kukusanya mbegu nyingi tofauti tofauti za bata niweze kuwafuga. Na hapa ni kituo tu ambacho nimeshaanza kuzalisha sasa na kwenda kufungua kijiji cha nyuki cha bata, tunakiita Duck Village. Kijiji cha bata kitakuwa na vitu vingi sana na aina zote za bata ambao wapo duniani. Kwa hapa sasa hivi tunajikita kwenye kuagiza bata aina tofauti tofauti ambazo hazipo. Unaona kama wa Chinese Bukini tumejitahidi kuwaleta, tunaanza nao, lakini tunataka kuwaleta wale Bukini wa Afrika wanaita African Goose. Tunataka kuleta Mandarin Duck bata ambao wapo, unaona. Tunataka kuleta wale bata mzinga wekundu wako hivi ninavyozungumza wako njiani, lakini wengi hao wakifika hapa sasa hivi hatuanzishii hapa, tunawapeleka kwenye kijiji cha bata Geita, kwa sababu kule Geita sasa tunakwenda kufungua tunaita Duck Village, kijiji cha bata. Hicho kijiji cha bata tutakuwa na banda moja la kutosha bata 100 aina moja. Banda la pili la bata 100 aina ya pili. Kwa hiyo kama ni aina 8 tutakuwa na mabanda 8 ya kutosha bata 100 100 kwa kila aina. Unaona? Hapo sasa tukija kwa siku kutuambia unataka mayai tray 10 za bata, tunakwambia wewe unaenda kuoka mikate, chukua mayai haya nenda kaoke mikate. Unaona?
Na kwa nini tunaanza kutafuta hizi mbegu upya kutoka nje? Tunataka kupata ile F1. Hizi breed nyingi ni kama zimecross, zimeanza kupoteza ubora. Kwa hiyo tunaanza kuagiza sasa kutoka nje moja kwa moja sisi wenyewe tupate ile pure breed ili tuanze kuilea upya kwa ajili ya uzalishaji mkubwa zaidi wa muda mrefu.
Sawa, unafanya chini ya mwamvuli, kuna taasisi au kampuni umeanzisha ufugaji?
Hii yote iko chini ya project ya Nyuki Farming. Nyuki Farming ni mradi wa ufugaji nyuki ambao unaendesha hivi. Sasa wakati ambao tunadili na nyuki tulikuja kugundua kuna kipindi ambacho hakuna mazao, hakuna mavuno, ni kama hatupati faida itokanayo na ufugaji. Kwa hiyo tukaona kwenye hicho kipindi tutengeneze bata ili waweze kutusaidia kusustain maisha. Kwa hiyo yote iko chini ya umbrella ya nani. Japo sasa tunapokwenda kutengeneza Duck Village tutaiseparate na nyuki ili iwe ni project inayojitegemea kama kijiji cha nyuki ambacho kitakuwa kina bar. Kwenye hiyo kijiji cha nyuki kutakuwa kuna bar kama grocery ambayo tutakuwa tukiuza wine ya asali, lakini tukichinja nyama ya bata ili wateja wale bata, unaona, na tukiuza mazao mengine. Kwa kule kwenye kijiji cha nyuki pia tutapanda migomba ya kutosha. Hizi ndizi tamu za kukaanga, hizi mzuzu tayari tumeshaanza kutayarisha, kwa sababu kule tunapanda mashina 100 ya migomba ndizi aina za mzuzu za kukaanga hizi tamu, special kwa ajili ya kuhudumia kule, na tutakuwa tuna baadhi ya mimea ambayo tunajitayarisha kuipanda kule, unaona. Kando ya hapo tutakuwa tuna mgahawa maalum kwa ajili ya juisi, kwa sababu tunaanza kuzalisha matunda yanaitwa dragon fruit. Dragon fruit ni special matunda kwa ajili ya utoaji juisi, na ni matunda adhimu sana hapa kwetu, kwa sababu tunda moja lina nusu kilo. Ukienda Arusha na Dar es Salaam supermarket, tunda dragon linauzwa, kwa Kiswahili wanaita pitaya, linauzwa shilingi 10,000 tunda moja. Unaona? Ndio tunaona kama kuna hizi nguzo mbili, hizi mbegu tumekuja nazo Disemba, tumeanza kuotesha hapa, kila zinapoota tunaenda kupeleka kwenye vitaru pale zile cutting kwa ajili sasa kwenda kuassemble, kwenda tunatengeneza nguzo za zege kwa ajili ya kwenda kwenye kilimo kikubwa cha dragon. Lengo letu sisi kila tunachokizalisha hatutegemei kukipeleka sokoni, tunakichakata, tunakiuza kama product. Badala ya tunakichakata kwenye mnyororo wa thamani tukiuze kama bidhaa. Yaani kwamba tunazalisha asali, baada ya kusubiri tu mteja anunue asali moja kwa moja, kwenye hii asali tunataka tutengeneze wine ili mteja anywe wine. Kwamba tunazalisha bata wanafika kuwa wengi, baada ya kumuuza bata mzima tunataka tutengeneze nyama, mteja aje anunue nyama. Ndani ya Duck Village tutakuwa na program ya kuuza kwale wanyama. Lakini kwale wanyama tutaanzia hapa mjini. Tayari tumeshaagiza vifaranga wa kwale jumbo ambao tunadhani ndani ya mwezi wa 3 watakuwepo hapa, vifaranga 100. Tutaanza kuwalea. Kwale jumbo wanakuwa ndani ya miezi miwili tu. Kwa hiyo tutaanza kuandika bango tunauza nyama ya kwale. Unaona?
Aise, itakuwa inapatikana wapi umesema?
Yeah. Hii kwale itaanzia hapa.
Hapa.
Itaanzia hapa. Yeah, itaanzia hapa. Kwa sababu tunaamini mjini pia pana soko. Lakini project yote mwisho wa siku inakwenda kule Geita kwa ajili ya hicho kijiji cha Bata, Duck Village. Na
BMG, pamoja daima.